Jina naitwa Hamadi Salum Kinyali, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mambi, kata hii ya Mafisa, manispaa ya Morogoro. Kilichojiri hapa, nilipokea simu siku ya tarehe 19 majira ya saa 10 ilikuwa kasoro hivi, kutoka kwa mwenye nyumba. Amenipigia simu, mwenyekiti, tuna shida na wewe hapa nyumbani kwetu. Nilifika hapa kama baada ya nusu saa. Nilipofika mwenye nyumba akaniambia, bwana, tuna mtoto hapa ndani ameletwa na mwalimu wake, lakini inasemekana huyu mtoto ameingiliwa mbele na nyuma. Nikamuuliza yuko wapi, akanionyesha yule mtoto. Nikamuuliza mlijuaje kama akaingiliwa? Akasema amekuja na mwalimu wake hapa. Mwalimu ndo amegundua hiyo, na wameenda kwa mama mmoja aitwa Mama Achiduo, daktari mstaafu, anathibitisha kwamba huyu mtoto ameingiliwa. Baada ya hapo ameenda maafisa shule, ni zahanati ile ya maafisa shule, wakagundua mtoto ameingiliwa. Nikamuuliza sawa, baada ya hapo hatua gani mmeanza kuzichukua kabla ya kunipa mimi taarifa? Akasema tulikubaliana na uongozi wa shule ni kwamba kesho tarehe 20 asubuhi mzazi ameshapigiwa simu aende shuleni na cheti cha kuzaliwa. Hiyo ilikuwa kama mtego ili akifika akamatwe. Nikamwambia sawa, lakini kwa hali ilivyo hatuwezi kusubiri mpaka kesho. Inawezekana akakimbia. Cha msingi ngoja nimpe taarifa polisi kata. Nikampigia polisi kata yetu ya Mafisa. Nilipompa hizo habari polisi kata akanipa askari. Tukaweka mtego hapa nyumbani kwamba akirudi tuambiwe. Ilipofika majira kama ya saa 1:30 kwenda saa 2 kasoro, wenye nyumba akanipa taarifa kwamba bwana tayari amerudi. Nilipokuja na askari kuingia ndani kukamata, tukagundua sio yeye, kumbe kulikuwa na mtu mwingine naye anaishi naye humo ndani, ana siku kama 4. Tulipomhoji yule bwana akasema, bwana mimi namsaidia tu kazi pale, lakini huyu bwana yuko kazini kwake. Huyu bwana anahusika na mambo ya maskrepa, machuma chakavu maeneo ya viwandani. Kwa hiyo tukatoka na askari na yule bwana mpaka viwandani. Akapigiwa simu huyu bwana analalamikiwa kwamba bwana uje hapa kuna mzigo umekuja wa chuma. Yule bwana ni kweli akatoka alikotoka akaja eneo la tukio. Wakati anakuja anataka kukaribia pale akaniona mimi mwenyekiti. Alivyoniona akashtuka akakimbia. Kwa hiyo tukawa tumepotezana kwa mtindo huo. Lakini baadaye kama dakika 10 mbele nikapigiwa simu hapa nyumbani kwao kwamba yule mtu amerudi huku, lakini yuko kwenye hali ya wasiwasi kama anataka kuondoka muda wowote. Sasa mimi nikawapigia vijana wa bodaboda na watu wengine kuwaomba waweke ulinzi hapa huyu asitoke. Mara nikafika na askari tukamkamata yule bwana, tukaenda naye kituoni. Tukaenda yule bwana, dada mmoja na yule mtoto. Tulipofika kituo kikubwa, hiyo ni siku ya tarehe 19 hiyo hiyo, majira kama ya saa 4:30. Tukapewa PF3 kwa ajili ya kwenda hospitalini, hospitali ya mkoa. Tukatoka na yule mtoto tukaenda hospitalini, akafanyiwa vipimo kule. Tumemaliza kama saa 9 hivi na kidogo. Ndio tukarudi tena kituoni. Tukawachia ile PF3, wakatuambia turudi tarehe 20 ambao ni jana. Tumerudi pale kituoni, tukaandika maelezo yetu, tukaondoka. Lakini pale kituoni tukaambiwa tu na askari ambao tumemkuta kwamba bwana, msije mkashangaa huyu mkamwona leo katoka au kesho, dhamana ni haki yake. Kama huyu yule askari, kama ni kweli dhamana haki yake, lakini kwa kitendo alichomfanyia huyu mtoto, na wewe mwenyewe kama askari kachela, hebu jaribu kumchunguza huyu mtoto umuone. Lakini bahati nzuri naye mtoto mwenyewe anaongea. Inakuwaje hivi? Jamii kule itatuchukuliaje? Na matukio kama haya Mafisa kwa Mambi sasa yamekuwa ni mengi sana. Akasema ndio hivyo. Kwa hiyo hilo ndio ninalofahamu. Kwa kumbukumbu zangu mimi ni tukio la tatu. Kwa mwaka jana tu kuna tukio limetokea, kuna mtu naye ilijitokeza hali ya namna, naye ni baba yake mzazi. Na mimi mwenyewe ndio nilisimamia kumfikisha mpaka kituoni na pale na kupata vipimo, lakini baadaye tukamwona yule mtu yuko uraiani mpaka hii leo hatujui kinachoendelea ni nini. Ushauri tunaotoa kwa polisi, kama vielelezo vimejitosheleza kama ilivyokuwa kwa huyu, tukio liko wazi. Huyu mtu kiukweli ulikuwa wamshikilie, kama kutoka aende akatokee mahakamani, lakini sio wao polisi kumpa dhamana, kwa sababu inadhua taharuki iliyokuwa kubwa sana. Lakini pia na watoa taarifa nao watakuwa katika usalama gani? Lakini pia na sisi kama serikali za mtaa, linapotokea tendo la namna hii tunachukua nguvu zote kuwakabidhi polisi, alafu baada ya siku moja unamuona mtu anatoka au anatakiwa kutoka. Kiukweli natujionyesha sana.
Naitwa Jasmine Masengi, ni afisa ustawi wa jamii kata ya Mafisa. Hapa nyumbani nimekuta mtoto anakaa na mama mwenye nyumba kwa sababu mama yake amesafiri, amekwenda Mbeya, kuna mdogo wake anaumwa. Kwa hiyo ndo tuko hapa sasa tunashughulikia tuone tunachukua hatua gani ili kuhakikisha usalama wa huyu mtoto kwa kipindi hichi ambacho baba yake ameshikiliwa na jeshi la polisi. Tumebaini ni kwamba ni kweli mtoto anasema yeye anaita kupelekewa moto, anasema alikuwa anapelekewa moto na baba yake, na kwamba baada ya kuchunguza na kuongea na mama mwenye nyumba na majirani tumegundua kwamba hili tukio linawezekana lisiwe ni la siku za karibuni.
Yaani limekuwa la mwendelezo, kwa sababu baada tumepata taarifa kwamba baba amekuwa akioga na huyu mtoto. Baba anamchukua mtoto, wanaenda naye bafuni, wanakaa zaidi ya nusu saa, wanaoga kwa pamoja, wanatoka. Kwa sasa najiuliza, huyu baba yeye labda angekuwa anamwogesha mtoto alafu yeye anarudi kuoga, lakini wanaoga wote kwa pamoja. Kwa hiyo hii tabia imekuwa ikijizoesha kwa mtoto. Kwa hiyo nadhani kwake imekuwa ni rahisi kuweza kumwingilia mtoto. Lakini pia tumepata taarifa kwamba humo ndani alikuwa analala baba na mwanaume mwingine na huyu mtoto. Sasa tunajiuliza, baada ya kuwauliza majirani, wakasema yule baba alivyoulizwa akasema yeye huwa analala sebleni. Kwa nini unalala sebleni? Kwani unaishi wapi Msamvu? Tukiangalia distance ya Msamvu na hapa kwa mazingira ya huyo baba, hiyo siku kuanzia hiyo siku alikuwa analala hapa, Msamvu ni karibu, hapa ni mbali. Kwa nini asiende kulala nyumbani kwake, aje kulala hapa? Leo siku ya nne anakuwa analala kwenye hii nyumba. Na tunamuuliza anasema analala sebleni. Kwa nini ulale sebleni kwenye mbu na nyumbani kwako chumba chako kiko pale? Kwa hiyo kuna mchanganyiko wa story ambazo hatuzielewi, lakini baba yeye na mtoto analala kitandani. Nimejaribu kuongea na mama ambaye ni nesi mstaafu. Yeye ndo alopelekwa kwanza, alipelekwa huyu mtoto ili aweze kumwangalia. Na ameniambia kwamba huyu mtoto anaonekana amekuwa akiingiliwa kwa sababu maumbile yake yamekuwa kama ya mtu mzima. Kwa hiyo kwa kweli ni changamoto kubwa sana.
Mimi ni Mariamu Juma Idi, mkazi wa Mafisa. Baba ndo anaenda kuoga na mtoto, na hicho kitu nilishamwambia mke wake, nikamwambia hiyo tabia, baba anaenda kuoga na mtoto. Sasa bora amuogeshe mtoto amtoe. Anatoka ndani mtoto na baba ameshaoga huko kwa chooni. Inakuwaje? Nikamwambia unaleta mazingira sio mazuri. Ila yeye mama akaniambia, mama baba yake atamfanya nini? Yeye mama huyu mtoto. Kwa sababu kama mtoto anamuogesha atoke alafu baba arudi kuoga, lakini wakitoka wanatoka wote. Saa 11 mwalimu wake alimleta hapa akaniambia, mama huyu mtoto anajisikia vibaya. Nikamwambia vibaya gani? Akaniambia njoo muone. Kweli nikaingia naye ndani huyu mtoto kumwangalia, nikamkuta mtoto yuko tofauti. Basi nikamwambia mwalimu, kuna dokta mmoja hapa anaitwa Machiduo, hebu mpelekeni. Kweli mwalimu akampeleka, akasema mama, kweli mtoto kaharibiwa. Akamrudisha hapa nyumbani, na baba mwenye nyumba alikuwa ametoka, nikampigia simu shamba, akafika. Basi tukafanya utaratibu wa uongozi wa serikali kwa mwenyekiti. Kweli siku saa 4 yule bwana akaja kukamatwa. Na kuja kukamatwa, tetesi nayo sio naambiwa yule mtu anawekewa zamana, atawekewaje zamana wakati hichi kitendo ni cha ukweli na kila mtu kadhibitisha. Polisi amedhibitisha, dokta kadhibitisha, sijui kwa nini huyu mtu arudi. Umenielewa? Kwa mimi hapa nimeumia, kama ni mzazi, kama ni bibi, kwa sababu kitendo kimefanyika wazi. Kwa nini huyu mtu arudi? Je, jamii inawaelewa vipi nyinyi serikali? Kwa hiyo watu wanafanya maovu, wanalipiwa mizamana, alafu mtu anarudishwa mtaani. Kwa hicho kitendo mimi kimeniumiza sana, kama mama mwenye nyumba, ni kama mzazi.
Walikuwa wanaishije hapa?
Walikuwa wanaishi humu ndani ni vizuri, hawana matatizo, ila huyu baba ana kawaida kwenda kuoga na mtoto. Na mama niliwahi kumwambia, mama, huwezi mtoto wa kike aoge na baba. Mama alinijibu huyo ni baba yake. Nikamwambia pamoja ni baba yake, huyu mtoto sio huyu, bora hata wa kiume, huyu wa kike ana maumbile tofauti na mwanaume. Mama alisema huyo baba yake hawezi kumfanya lolote, mpaka hili limetokea sasa hivi.
Thibitisha kumkamata mtu mmoja mwanaume mwenye umri wa miaka 30. Huyu ni mkulima mkazi wa Mafisa manispaa ya Morogoro. Amekamatwa kwa tuhuma za kumfanyia vitendo vya kikatili binti wa kumzaa mwenye umri wa miaka 3, jina lake tunalihifadhi kutokana na asili ya makosa yenyewe. Tukio hili limetokea huko katika mtaa na kata ya Mafisa manispaa ya Morogoro tarehe 17 mwezi wa pili mwaka huu 2024 majira ya mchana. Na kutokana na tukio hilo, taarifa zilifika kwa wananchi wema baada ya kumuona mtoto yule akiwa anatembea isivyo kawaida, basi taarifa zikatolewa kituo cha polisi na kwenye ofisi zingine za ustawi wa jamii, na kwa pamoja wakashirikiana kufanya vipimo kwa mtoto na kubainika kwamba amefanyiwa ukatili. Kwa hiyo kupitia jitihada hizo, jeshi la polisi pamoja na hao wananchi walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa tarehe 19 mwezi wa pili majira ya saa 4 usiku baada ya kuwa wamefuatilia taarifa Kutokana na taarifa kwamba angeweza kutoroka wakati wowote. Kwa hiyo alifanikiwa kukamatwa na sasa hivi bado tunakamilisha vitu vichache vya kitaalamu kusudi kuweza kumfikisha mahakamani. Kwa hiyo upelelezi utakapokamilika atafikishwa mahakamani baada ya kuwa ofisi ya mashtaka imeridhia kufanya hivyo. Napenda kutoa tu shukrani kwa wananchi kwamba wameanza kuelewa sasa elimu ambayo tumekuwa tukiitoa ya kufanya ulinzi kwa watoto. Fahamu mtoto ni wa kila mtu, mtoto ni wa jamii. Kwa hiyo unapoona tukio baya limetokea dhidi ya mtoto, tunapaswa tuchukue hatua kama walizochukua wananchi wa mtaa wa Mafisa. Lakini nitoe wito tu kwamba tuendelee kuhimiza jamii, wazazi kuweka ulinzi kwa watoto. Watoto wasibaki wenyewe. Mtoto huyu wa miaka 3 alikuwa anakaa mwenyewe na baba yake, mtoto wa kike, kitu ambacho ni hatarishi. Kwa hiyo wazazi, hasa akina mama, washiriki moja kwa moja kwenye ulinzi wa watoto kusudi kuepusha matukio ya ukatili kama haya.